Haleluya, haleluya! Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa majira haya na wakati huu tena tumepata kibali mbele za Bwana tunapokwenda kwenye ibada hii ya wakati huu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mpendo ulipata kibali cha kuendelea kuwa hai katika nyakati hizi, katika muda huu. Nikiamini ya kwamba ni Bwana amekukirimia uzima huu wa upumzi hiyo. Nazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa sababu wewe umekuwa wa baraka sana, wewe umekuwa ni wa muhimu sana eh? Pasipo wewe injili haiwezi kuhubiriwa. Pasipo wewe Yesu asingelikufa msalabani. Pasipo wewe Mungu asingemtoa hata mwana ulimwenguni eh? Pasipo wewe wokovu usingelikuwa na kibali au na umuhimu. Kwa hiyo wokovu umekuja kwa ajili yako wewe, uzima umekuja kwa ajili yako wewe, Yesu alikuja kwa ajili yako wewe, Mungu aliupenda ulimwengu kwa ajili yako wewe eh? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe. Umekuwa ni wa baraka, umekuwa ni wa muhimu, umekuwa ni wa faraja, umekuwa ni wa tofauti zaidi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kuangalia mtumishi Peter Mansi anakuona vipi au wengine wanakuona vipi, lakini wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu bora sana. Usingelikuwepo wewe hata sauti isingesikilizika. Usingekuwepo wewe mahali hapo hata taa zisingewashwa. Usingekuwepo wewe mahali hapo hata usingeweza kuonekana mwanga. Usingelikuwepo wewe hata katika mazingira hayo pasingelikuwa na mtu. Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa muhimu. Yamkini kuna wengine wanakuona kama mnyama, lakini wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana. Maana Yesu hakufa msalabani kwa ajili ya wanyama, bali kwa ajili yako. Mimi napenda kukuambia kwamba hata katika hayo unayopitia kuna kuvuka, maana yeye Bwana bado anaitambua thamani yako na bado anakusudia mema kwako, pasipo kuangalia wengine wanakusudia mambo gani eh? Yamkini wengine wanakusudia kukuangamiza, wengine wanasema kwamba utakufa lini, wengine wanasema kwamba ataanguka lini, lakini Yesu yeye anakuwazia mawazo mema. Siku zote mawazo mwanadamu huwa ni mabaya tu kinyume na Mungu, lakini Mungu yeye anatuwazia mawazo mema, naye ndiye anatulinda na kutupigania siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na kila sababu kumshukuru Mungu katika wakati huu na majira, naamini kwamba kuna kusudi, kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako na amekusudia mema bado Baba mpaka saa hivi. Huyo ni baba yako, yeye hawezi kukuacha. Inaweza kufikia mchungaji akakuacha, nabii akakuacha, baba akakuacha, mama akakuacha, lakini yeye huyu Mungu yeye aliumba mbingu na nchi hawezi kukuacha. Anasema katika kitabu cha Isaya ile sura ya 49 kuanzia ule mstari wa 14, anasema bali Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Lakini anasema kwamba yeye Mungu hawezi kukusahau. Anasema amekuchora katika vitanga vya mikono yake, kuta zako ziko mbele yake daima. Katika kitabu cha Zaburi ya 127 ule mstari wa kwanza anasema waujengao mji asipojenga Bwana wanajenga bure, waulindao mji asipolinda Bwana wanakesha bure. Kumbe Bwana yeye ni mjenzi kwako, yeye ni mlinzi, yeye ni kiongozi. Katika kitabu cha Isaya 40:29 anasema yeye huwapa nguvu azimiao, muongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Katika kitabu cha Isaya hiyo 40 mstari wa 20 anasema je, hukujua ukusikia yeye Mungu muumba wa mwisho wa dunia hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki, huwapa nguvu azimiao, muongeza nguvu asiyekuwa na uwezo. Kweli kabisa Mungu ndiye anatuongeza nguvu na kutuzidisha. Mwanadamu anaweza akafikia hatua akasema mimi sina nguvu tena, siwezi kukusaidia tena. Wazazi wetu tunafikia hatua wanasema kwamba tunagawa mirathi, tunagawa mali, tunagawa ulisi, kwamba amefikia hatua kwamba ameshindwa sasa kuendelea. Anashindwa kukusaidia, anashindwa kukufanikisha katika jambo fulani. Wakati mwingine wanaogawa mirathi ya watoto walioachwa na wazazi au walioachwa na baba na mama au walioachwa na mama na baba, wanakuwa wana roho za kitofauti na ile mirathi. Wengine wanakuwa na tamaa, wengine wanakuwa na wivu, wengine wanakuwa na ficha. Lakini yeye Bwana akitubariki anatubariki. Yeye akitupa mirathi anatupa kweli kweli. Yeye si mnafiki hata akubariki na akutangaze. Mwanadamu anaweza kukupa msaada akakutangaza, lakini yeye Bwana akitubariki anatubariki kimya kimya. Mwanadamu anaweza kusaidia jambo akalitamka vingine kwa watu likakufedhehesha na hatimaye watu wakachukia ibada au kumchukia Mungu. Lakini kweli mawazo ya mwanadamu siku zote ni mabaya tu mbele za Bwana Mungu. Ndiyo maana Akaliamua kulishika yeye ili gurudumu, akaamua kuliendesha yeye gurudumu, akaamua kulisongesha yeye gurudumu la uhai wa mwanadamu na maisha ya mwanadamu. Baraka ni juu ya Bwana na uzima ni juu ya Bwana. Laiti kama mwanadamu angelipewa uzima aushikilie, sidhani kama kwengine tungepumua. Nadhani hilo unalielewa. Lakini Mungu yeye ameshikilia vyote. Amini kwamba hata katika unapitia kuna kuvuka tu. Mimi sikufariji kwa kufariji kawaida, lakini nakwambia mambo zaidi yaliyokuwa kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna tumaini jipya, bado kuna njia mpya, bado kuna fanikisha kupya katika Kristo Bwana. Maana yeye siku zote nakuwazia mawazo mema. Alafu siku zote ni siku mpya. Kila siku ni mpya katika Bwana. Yamkini unasema kwamba ni heri jana kuliko leo, afadhali ya jana, lakini nakwambia kila siku ni mpya mbele za Mungu. Kila siku ni mpya, kila majira ni mapya mbele za Bwana. Na katika uweza wake anasema siku 1000 ni sawa na siku 1000, siku 1000 ni sawa na siku moja, siku moja ni sawa na siku 1000. Yaani siku moja ni sawa na siku 1000, siku moja ni sawa na siku 1000. Kwa hiyo siku moja tu Bwana anaweza akatenda jambo jipya kwa maisha yako. Kweli, endelea tumwamini Bwana, kumtumaini, na atafanya njia pasipokuwa na njia, ambapo unaona kwamba hapana njia au hamna mlango wa kuweza kufanikisha katika jambo unalopitia. Tasoma maandiko matakatifu hapo kutoka kitabu cha Mathayo ile sura ya 7, Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanaandikwa namna hii. Anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mstari wa 9, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Mstari wa 10, au akimwomba samaki atampa nyoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukichukua tu wazi katika hali ya uhalisia, mtoto wako amekuomba mkate, kweli unaweza kumpa jiwe? Mtoto wako amekuomba samaki, unaweza kumletea nyoka? Hilo jambo haliwezekani. Basi kama sisi tunawapa watoto wetu vipawa vizuri vizuri, vitu vilivyo vizuri, je, Bwana yeye aliyetuumba sisi atatupa mema zaidi tu leo wale tunaomuomba? Kweli bado kuna kusudi jipya mbele za Bwana, bado anatuwazia mema. Kama mzazi atampa mtoto wake kitu alichokiomba mtoto, basi Baba yetu wa mbinguni atatupa mema zaidi sisi tukiomba kwa imani. Tukiomba tukiamini kwamba Mungu anaweza kutufungulia njia, anatufungulia njia kweli. Tukiomba kwamba tukiamini Mungu anaweza kutupa uhai, anatupa uhai kweli. Naamini kwamba Mungu analo kusudi jema juu ya maisha yako, pasipo kuangalia ni wapi unapitia au ni nani anakuona, anasema ni nani, anatafakari, ananena. Wanadamu kugeuka uga ni kawaida. Anaweza akawa ni baba, anaweza akawa ni mama, anaweza kuwa ni mke, anaweza kuwa ni mtoto, akakugeuka kwa kugeuka ndivyo itakavyowezekana. Watu wengi wamesalitiwa na ndugu zao, na wazazi wao, na jamii yao, Lakini yeye Mungu, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Katika Yeremia 32:27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu gani siloliweza? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ni Baba yetu ambaye hawezi kutuacha. Inaweza kufikia watoto wazazi wako kwa kufukuza nyumbani, wakakukataa, ndugu wakakukataa, lakini yeye Mungu hawezi kutukataa. Yesu anasema kwamba aliyopewa na Baba hawezi kumtupa nje kamwe, hata mmoja hawezi kumtupa nje kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ndugu wamekutenga, yamkini ndugu wamenyamaza kwa ajili yako, yamkini waliahidi kukusaidia jambo na wakanyamaza, hawajakusaidia na umefikia hatua unasema sasa kwa kweli kama namna hii ni heri kutokuishi duniani, ni heri tu kufa kuliko kuishi. Hapana, mpendwa wa Bwana, yuko Baba yeye anayekulinda, anayeruhusu uhai uendelee kuwa ndani yako, anayeruhusu uendelee kupumua na pumzi ya uhai wake. Hebu vuta picha ya mkini au pumzi unayopumua nayo katika wakati huu. Laiti kama ingekuwa ni kuilipia, ungelipa kiasi gani? Ungelipa kwa gharama gani? Ni wangapi ungeweza kulipa, ni wangapi wangeshindwa? Bwana amekupa pumzi, amini kwamba kuna jambo amelikusudia juu ya maisha yako. Uhai unapoendelea kuwa kwako, amini kwamba kuna jambo Bwana analikusudia juu ya maisha yako. Usiangalie ni mume wako, ni mke wako, ni watoto wako, ni wazazi wako, wanatamka nini juu ya maisha yako, na wala haitajalisha kwamba mizimu au madhabahu za miungu, madhabahu za mababu, mabibi zinaamua nini juu ya hatima ya maisha yako, lakini Bwana anapokuwa upande wako ni kuweza yote unayaweza. Warumi 8:31 sema, tutasema nini juu ya hayo kama Bwana akiwa upande wetu? Ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini jipya lione kwa Kristo, maana Kristo yeye ni mwanzo ni mwisho. Anasema yeye ni niko aliyeko. Musa anaenda kwa wana wa Israeli, anawaambia habari za Mungu, wanaipokea ile neema. Lakini baada ya kuipokea, yalipokuja magumu, Wakanung'unika. Mungu alimuona mwanzo akitenda katika maji ya Meriba, kufungua chemchemi jangwani, jangwa likatoa maji, hawakuweza kukumbuka. Lakini kwa kunung'unika kwao kuliwafanya wakaa jangwani ndani ya miaka 40. Na ilikuwa ni muda tu wa siku kama 11, lakini wakatembea jangwani ndani ya miaka 40. Tumaini lako liko wapi mpendwa wa Bwana? Yamkini umekuwa ukinung'unika, ukinung'unika, ukinung'unika. Ukinung'unika kwa habari ya ndugu zako wamenyamaza kukusaidia, kwa habari ya marafiki wamenyamaza kukusaidia, kwa habari ya kanisa limenyamaza kukusaidia, kwa habari ya mwenzi wako wamenyamaza kukusaidia. Lakini nataka nikwambie upo msaada utokao kwa Bwana. Yeye akikusaidia hawezi kunung'unika, hawezi kukusema sema. Mwanadamu anaweza kukusaidia kitu akakutangaza, akakusema kwamba nilimsaidia yule, pasipo mimi hata asingeweza kufikia maisha alipofikia. Nimemsaidia mimi, pasipo mimi huenda angekuwa ameshalala mavumbini. Lakini kumbe ni Mungu anatutetea na kutupigania. Mwanadamu ana mengi ya kusema. Kuna wengi wameshaumizwa na wanadamu, wengine ni wazazi wao, wengine ni ndugu zao, wameshawaumiza sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa, wakati huu sio wakati wa kuwanung'unikia na kuwalaumu watu au kuwanung'unikia na kusononeka. Wakati huu ni wakati kumwambia Bwana Mungu, nataka utende ndani yangu, tenda jambo jipya juu ya afya yangu, tenda jambo jipya juu ya ndoa yangu, tenda jambo jipya juu ya elimu yangu, tenda jambo jipya juu ya maisha haya nayoishi, tenda jambo jipya juu ya familia niliyo nayo, tenda jambo jipya juu ya biashara yangu. Mungu akikufungulia mlango wa kibiashara ukaenda kupata wateja na kufanikisha, wanadamu watanyamaza, watasema amekuwaje mtu huyu, amefanikiwaje mtu huyu? Lakini mwanadamu akikusaidia kwa namna ya kuleta wateja, kuleta namna, anaweza akatangaza sema kwamba mimi ndiye nilimsaidia nikamvusha mpaka hapo, mimi ndio nilimsaidia, hata nguo alikuwa havai nikamsaidia kujua kuvaa, hata alikuwa analala chini hata hakuweza, mimi ndio nilimsaidia. Lakini Mungu anapokusaidia yeye, au Mungu anapokupa fedha yeye, hawezi kusema kwamba nilimsaidia mimi, au hawezi kusema kwamba mimi bila mimi huyu angekufa. Ni kweli wanadamu sisi ni wadhaifu mbele za Bwana. Tumekuwa tunajikinai na kutamka mambo ya kinyume na Mungu. Tunataka sifa na kujikweza, lakini yeye Mungu anapenda kutuona sisi tukizidi kumuita yeye katika kila wakati. Wana wa Israeli walinung'unika mbele za Bwana, wakamnung'unikia kweli Mungu na Musa. Wanamnung'unikia Musa na Mungu. Bwana akaweka jangwani miaka 40, lakini bado azidi kuwapenda. Kama Mungu aliweka miaka 40 jangwani na akazidi kuwapenda, hata mavazi yao ya kuchakaa, miguu yao haikuchanika, haikupasuka. Maandiko matakatifu yanasema katika Biblia. Wakati wa usiku waliongoza kwa nguzo ya moto, wakati wa mchana wingu liliwafunika wasichomwe na jua. Bwana akawaongoza usiku wasijikwae katika nguzo ya moto. Yeye huyo huyo Mungu anatenda makuu na maajabu, ndiye anatenda hata sasa katika wakati huu. Endelea kumwamini Mungu kwamba Bwana anaweza kufanya jambo jipya. Mimi sijui eti ni wapi unapitia. Yamkini ni pito la uchumi, Yamkini ni pito la kibiashara, pito la kikazi, pito la kimahusiano, mke amekuwa kituko au mume amekuwa kituko. Endelea kumwangalia Yesu, yeye aliyekufa msalabani na yote alikwisha. Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani, waliomtazama nyoka wakaishi, lakini waliotazama nyoka walikuwa na kiwang'ata wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia nini kwa Yesu katika nyakati hizi? Je, unamwangalia Yesu kwa manunguniko au masikitiko? Tazama usemi wako mbele za Bwana. Ni maombi aina gani unaomba mbele ya Kristo? Maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila aombaye hupokea, naye abishaye hufunguliwa. Je, unabisha vipi mbele za Bwana? Je, angalia kubisha kwako. Unanungunika au unamwambia Mungu au unamuhitaji Bwana katika jambo lako? Yamkini unaomba kwa kunungunika mbele za Bwana. Je, unadhani kwamba Mungu hakujua tabu unayopitia katika wakati huu? Katika Yeremia 1:5 anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Je, kama Mungu kabla hujaumbwa wewe katika tumbo la mamako alikujua, hayo unapitia ni yapi asiyajue? Mwambie Bwana shida yako, mweleze Bwana hitaji lako, usimnung'unikie Mungu kwa habari ya madhaifu yako. Ni kweli mpendwa, una uchungu sana, wamekukwaza sana, amekukwaza sana, Lakini uchungu umekaa ndani kwa sababu umeshindwa kusamehe, maana amekukwaza. Ni kweli inauma sana. Labda mkini unasema hata huenda kama wewe ni mtumishi, hata kama wewe, huenda hata kama ni wewe mtumishi usingesikia vizuri. Ni kweli, nami nina asili ya ubinadamu japokuwa ni mtumishi wa Mungu, na asili ya wanadamu japokuwa ni mtumishi wa Mungu. Alivyo mwanadamu mwingine na kama mimi, lakini kuna utofauti katika ulimwengu wa roho.
Nataka nikwambie kitu kimoja, mpendwa wa Bwana. Ni kweli wamekukwaza sana, wamekukosea sana. Hebu fungua moyo wako katika jioni hii ya leo. Fungua moyo wako usamehe, fungua moyo wako uachilie, maana Bwana amezuia baraka zisikufikie kwa sababu umeshindwa kusamehe na kutoa moyoni mwako. Ni kweli unasema kwamba umewasamehe, lakini umeshindwa kuachia kabisa. Unasema kweli mtumishi, nimeshasamehe, lakini bado haujawaachia moyoni mwako na umekuwa mzigo. Bwana anasema kwamba usipowasamehe hao wengine, naye Mungu hatakusamehe. Huenda ni makwazo yalikuwa makubwa sana. Wamekugafirisha sana na umesema kwamba sintakubali kusamehe, lakini kumbe hujui kwamba imekuwa ni kizuizi cha mafanikio yako. Hebu mfungua moyo wakati huu, nasema na moyo wako sasa. Hebu mfungua moyo, watoe moyoni mwako, maana muwabeba mwishoni, hatima ya mwisho italeta magonjwa kwako, italeta mikosi kwako, italeta baraka kwako, itazuiliwa baraka kwako, mema yataondolewa kwako, maombi yatajibiwa kwako. Hebu ufungue moyo katika wakati huu, ukasamehe, ukawafungue, ukawatoe wote uliobeba katika moyo wako. Wamekuwa tanzi, wamekuwa kizuizi, wanakufanya ukae Misri, Misri ya magonjwa, Misri ya shida, Misri ya mateso, Misri ya ziki. Milima unaipanda kwa shida ya magonjwa, milima ya uchumi imekuwa ni shida kuivuka. Hebu fungua moyo katika wakati huu sasa, wasamehe. Yamkini ni mume wako, yamkini ni mke wako, yamkini ni mtoto wako, yamkini baba yako, yamkini ni mchungaji wako, yamkini ni nabii. Hebu fungua moyo, mtoe moyoni mwako, mruhusu Bwana akae katika moyo wako, ili unapoomba Bwana akasikie maombi yako, ili unapoomba Bwana akajibu haja zako. Ufungue moyo katika wakati huu, fungua moyo wako, watoe. Iwe ni mjomba, iwe ni mtu ulikuwa naye kwenye biashara alikudhulumu fedha, iwe ni mchungaji alifanya mambo mabaya juu ya ndoa yako, juu ya jambo lako. Hebu fungua moyo, mtoe, umwachie Bwana, maana Bwana anasema kisasi ni juu yake. Usilipe kisasi, hapana, hapana, hapana. Unawaza kubaya mno huko. Kisasi ni juu ya Bwana, yeye Bwana atashughulika na atalipa kisasi. Maana unaposimama kulipa kisasi, unairuhusu ghadhabu ya Bwana ikupige wewe, maana ghadhabu ya Bwana imeachiliwa ili lengo kumpiga yule. Sasa unaposimama na kulipa kisasi, ghadhabu ya Bwana inakurudia wewe na kukushambulia. Fungua moyo wako sasa, wasamehe. Ni kweli wamekukwaza, ni kweli wamekukwaza, ni kweli wamepambana na wewe kuharibu mambo yako, lakini fungua moyo wako, watoe moyoni mwako, watoe moyoni mwako. Huo ni uzima, hiyo ni chanjo, hiyo ni tiba, huo ni uzima wako, ni mafanikio yako. Fungua moyo wako. Yamkini ni mzazi wako, yamkini ni mchumba wako, yamkini ni mama yako, yamkini ni mlezi, yamkini ni mwalimu amekukwaza. Fungua moyo, mtoe, mwambie Bwana Mungu, ninafungua moyo wangu, ninawatoa wote walionikwaza, walionikosea, ninaamua kuwasamehe kutoka rohoni mwangu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukae rohoni mwangu, kaa ndani yangu. Anza kuomba na utaona matokeo. Yamkini kuna uzima ulikuwa uachiwe ndani yako, lakini umezuiliwa kwa sababu umekaa katika hali ya magonjwa na kutokusamehe. Yamkini kuna Mungu alikuwa anataka kufanikisha kukuvusha katika viwango vikubwa, umeshindwa kukuvusha kwa sababu umeweka watu mioyoni mwako. Moyoni mwako hakuwekewa moyo kwa ajili ya kuwaweka watu, bali uweke neno la Bwana. Daudi anasema moyoni mwangu niliweka neno lako Bwana, sije kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Daudi anasema katika Zaburi ya 119. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Yamkini moyoni mwako umeweka vitu, umeweka watu, Umeweka chuki, umeweka magomvi, umeweka uchungu, na Bwana amezuia milango ya baraka kwa isikufikie, isikufanikishe. Okay, fungua moyo wako katika wakati huu, wasamee, watoe, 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 watoe. Hiyo ghadhabu muachie Mungu, yeye atasimama kuighadhabisha kwao, wala usitake kulipa visasi juu yao. Bwana yeye wa visasi atashughulika nao. Basi namshukuru Mungu katika wakati huu na imani kwamba hapo umesikia niliposema kupitia neno la Bwana. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Lakini mko umeshindwa kufunguliwa, unabisha lakini huoni njia ya kufunguliwa kwa sababu kuna vitu vimeweka moyoni mwako. Fungua moyo sasa, unakwenda kwenye kuomba ili kumuone Bwana akijibu haja zako, akijibu maombi yako, akikuponya na katika kuondolea katika hali ya mateso, hali ya mikosi, hali ya magonjwa, akakuinue kiroho na kimwili, kumuone Bwana akifanya mambo makubwa. Fungua moyo wako, watoe, watoe, waachilie, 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 waachilie. Yesu asifiwe sana. Basi nao sababu kumshukuru Mungu kwa uweza wake na rehema zake na imani. Mpaka hapo umesikia kwamba makusudi ya Bwana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Kumbe unashindwa kupokea kwa sababu kuna vitu umeweka moyoni mwako. Maana kila aombaye hupokea. Yamkini kuna uchungu, umeshindwa kupokea kwa sababu kuna uchungu, kuna vizuizi rohoni mwako, kuna chuki, kuna wivu, kuna masengenyo, kuna uongo. Hebu mwambie Bwana akusaidie katika wakati huu, ukaombe majibu na ukaombe na kupokea majibu yako ya maombi. Bwana hakawii kujibu kweli, wala Lakini Bwana ni mwepesi wa kujibu kabisa maombi ya watu na anajibu kwa wepesi wa namna ya ajabu. Usione kwamba unasema kwamba naomba maombi hayajibiwi mbele za Bwana, kumbe kuna sababu, kuna chanzo kipo. Hebu fungua moyo kwa watoe na kuone Bwana akikujibu katika haja zako na kukufanikisha katika mambo yako. Nitasoma tena katika neno la Bwana katika Yeremia 29 ule mstari wa 13 na wa 14. Yeremia 29 mstari wa 13 na wa 14. Yeremia 29 mstari wa 13 na wa 14. Maandiko matakatifu yameandikwa namna hii. Anasema nami tuanzie 13 hapa. Yes. Anasema na tuanzie 12, ina picha nzuri. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Mstari wa 13 anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata katika mahali hapa ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mtamtafuta kwa moyo wenu mtaniona. Nikiwa moyo wako uwe safi mbele za Bwana, usiwe na vitu, usiwe na watu, ili unapomtafuta Bwana katika maombi, Bwana akakuthibitikia na akakuonekanie. Tuende tukaombe ili Bwana akaachilie neema katika wakati huu. Fungua moyo wako, wasamehe, asamehe, samehe, samehe, samehe wote waliokukwaza, wasamehe na uachilie moyoni mwako ili Bwana akafanye mambo makubwa. Tunakwenda kuomba ili Bwana akaachilie neema. Baba, katika jina la Yesu na kuinua Mungu wa miungu, Bwana mabwana. Nasema ni asante Yesu kwa rehema zako na fadhili zako. Naomba Mungu ukaachilie neema, ukaachilie kibali katika maisha ya mtoto wako huyu Bwana. Umsaidie Bwana kufungua moyo na kuwasamehe na kuwatoa watu waliobeba katika moyo wake. Maana amekuwa ni kizuizi, amekuwa ni chanzo kushambulia mahusiano yake, familia yake, afya yake, biashara yake. Baba Mungu, nakuomba Mungu kaweke ulaini wa moyo katika nafsi ya mtu huyu Bwana, akawatoe watu moyoni mwake na akapata kuona mafanikio yako. Amekuwa akiomba haoni matokeo ya majibu kwa sababu amebeba watu moyoni kwenye moyo wake. Amebeba watu moyoni mwake, amefungamana na watu katika moyo wake, amebeba watu, amekuwa na mizigo mingi ya watu katika mioyo yake. Katika damu ya Yesu Kristo ninaharibu kila mpango shetani uliopangwa juu ya maisha yake ili kupanda vitu vibaya ili asipokee mema. Katika damu ya Yesu Kristo, Bwana Mungu umesema kwamba asipowasamehe wengine naye hatasamehewa, hatafanikiwa, hataendelezwa. Katika jina la Yesu Kristo, pepo la uchungu lililomshambulia katika ulimwengu wa roho naliamuru sasa liachie nafsi yake, liachie maisha yake. Katika damu ya Yesu Kristo inaharibu kila utawala wa nguvu za giza na mipango shetani. Katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inafungua vifungo vyote vya roho za uchungu, roho za kutokusamehe, na ziharibu kwa moto na nguvu za Bwana. Katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, toka utosini mwako hata unyayo wa miguu, ninafukuza kazi za shetani, mipango ya adui iliyoshikilia maisha yako na kuzuia kufanikiwa kwako. Katika damu ya Yesu Kristo nainyunyiza katika miguu yako, katika nafsi yako, nikifukuza kila kazi za shetani, mipango ya adui katika damu ya Yesu wa Nazareti iliyoshikilia maisha yako. Shetani aliyeshikilia maisha yako, alishikilia mipango yako, elimu yako, afya yako, mahusiano yako, biashara yako, akapate kuachia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Rama koromondirie mokoshandaria mokutimbiri mokoria sara riamandorobokoria sindiria makantara bokoria zindiri manda katoria masara ombondiri mongondiria makantaria mandiri rikasoromonderi masara rikarababandorobokusimbiri manakantimba zindiria makoromo kasi ya mandorobokosa rapo mokoria simbiri manokoria ndakantimbiri makasoromonanga nyandiminisaya okokoriamba niria mandorobo nimizi nyakantani ngabosaya yererebo mandikarianderi basanta mandeki sakayamboni rindorobondo riamba nikotoriamba nikanza na motiki ya makanta rabashira rapo koria sikiri ya mandorobo koria saka yande kantamazara. Inaharibu kila utawala wa shetani ulishikilia maisha yako, uliyeshikilia maisha yako, roho za kuzimu, roho za hofu na mashaka, ndoto mbaya nazikemea kwa damu Yesu. Inavuruga kila mamlaka za shetani juu ya maisha yako, inang'oa kila pando sio pando la Bwana katika maisha yako, katika biashara, katika familia yako, katika ndoa yako, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza ziachie maisha yako, ziachie nafsi yako, ziachie uhai wako katika jina la Yesu. Roho za mauti ya kiroho, mauti ya kimwili nazikemea juu ya maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kwenye miguu, kwenye mikono, kila vifungo viachie maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Inaikemea roho ya mashaka, roho ya hofu kwa Damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mapando na mipango ya giza na ikemea na kuiharibu, inavuruga kwa moto na nguvu za Bwana, inaing'oa hiyo roho iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia nafsi yako kwa jina la Yesu, na iamuru itoke katika maisha yako, itoke katika maisha yako, itoke katika nafsi yako, iachie uhai wako, iachie uzima wako, iachie maisha yako, iachie mikono yako, iachie roho yako katika damu ya Yesu. Hiyo roho yako ikawe huru, nafsi yako ikawe huru katika jina la Yesu Kristo. Mizigo ya uchawi katika ulimwengu wa roho naiporomosha katika ulimwengu wa roho sasa. Iachie maisha yako, iachie nafsi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaivunja mikataba na kuifuta yote ya kishetani, mikataba ya kigiza katika damu ya Yesu Kristo. Utosini mwako hata unyayo wa miguu na kemea magonjwa na mateso yote katika damu ya Yesu. Naamuru moto ukatembee utosini hata unyayo wa miguu, vifungo vya shetani, vifungo vya ibilisi vikuachie ukawe huru kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa Kristo, nguvu za Bwana na uwezo wa Mungu katika damu Yesu. Usiku huu ukawe ni usiku wa kitofauti, majira yakawe ni majira ya kitofauti kwako. Siku ya leo ni siku ya kubarikiwa, siku ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha mbali na roho za mauti, roho za magonjwa, roho za hofu na mashaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninazivunja mikataba yote ya giza, roho za kuzimu, mapepo na majini, makuhani, maajenti, mawakala wa kuzimu, na wapiga upofu katika ulimwengu wa roho. Magari yao, TV zao, kalenda zao naziharibu katika ulimwengu wa roho. Mfumo wao wa network inaofunga kwa damu ya Yesu, inaharibu kila kazi zao, mipango yao katika ulimwengu wa roho. Inapiga TV zao, kalenda zao, magari yao, network zao nazifunga na Yeremia, nazifunga na Isaya 22:22, nazifunga na Mathayo 18:18 kwa jina la Yesu. Roho za mikosi, roho za magonjwa ukiwa nazikemea juu yako kwa damu ya Yesu. Mkono wa Bwana kwa ajili kutenda makuu na maajabu. Na usiku huu ukawa ni usiku wa kitofauti. Wewe unasikiliza mchana huu ikawa ni mchana wa kitofauti. Majira ya asubuhi, asubuhi hii ikawa ni asubuhi yenye baraka na kuinuliwa. Siku ya leo ikawa ni siku yenye baraka. Mkono wa Bwana, uso wa Bwana kutangulie. Kutoka 33:15. Musa alimwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami usinichukue kutoka mahali hapa nilipo. Bwana akautangulie, uso wa Bwana ukatangulie mbele yako katika shughuli yako, katika jambo lako, ukafanikishe. Kwa jina la Yesu nafungua milango ya biashara, milango ya mafanikio, milango ya neema juu yako. Bwana akatende makuu na maajabu juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Ulikuwa nami mtumishi Peter Ushimansi, namshukuru Bwana kwa neema na wema wake, maana ametenda makuu kwako. Namuinua Mungu kwa sababu amefungua moyo wako na umewasamehe watu, na Bwana ameenda kusikia maombi yako na amekwenda kujibu kwa wepesi wa namna ya ajabu. Rehema za Bwana, kibali cha Mungu ikawe nawe katika siku zote. Ukamwone Bwana akitenda makuu na maajabu juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe, neema Bwana ikawe nawe. Ukamwone Bwana akitenda makuu na maajabu juu ya maisha yako siku zote. Amina.